Yeremia 37 nikiangalia na ule mstari wa 18, anasema pamoja na haya, Yeremia akamwambia mfalme Sedekia, nimefanya kosa gani juu yako au juu ya watumishi wako au juu ya watu hawa hata mkanitia gerezani? Hilo ni swali baba yangu ambaye kutana na watu wengi, Mbarikiwa kutana na watu wengi, anajiuliza, je, nimefanya kosa gani hata wakaniulia mwanangu, hata mkaniulia mwanangu? Nimefanya kosa gani hata mkanitia gerezani? Nimefanya kosa gani hata mmenifungulia kesi? Nimekosa nini hata mnanitabisha na kunizungusha mahakamani? Nimefanya nini hata nikafilisiwa kwa njia kama hii ya kunizungusha mahakamani? Je, ni kwa sababu ya kuambia ukweli kwamba hiki ninachokifanya sio sawa, kwamba nchi inapokwenda inakwenda pabaya na tutapata na madhara 1, 2, 3. Hayo ndo makosa yangu. Kalalamika ameuliwa mwanaye, kaomba usajili kanyimwa, matokeo yake ameenda ameishia kufunguliwa kesi, ameishia kutupwa gerezani, kapigwa faini ya milioni 10, karudi mtaani. Amerudi na swali na bado anajiuliza, hivi nilikosa nini? Wanaumia sana, naumia sana. Mimi ni mtu wao karibu sana, wanaumia sana. Kuna baadhi ya watu ambao unakuta anaenda kuonana nao, anakuwa anawauliza, hivi nimekosa nini mimi mpaka nistahili kufanyiwa yote haya? Kosa langu ni nini? Je, wasema hiki ni sawa, hiki sio sawa? Je, kusema nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi, hicho ndo kinachofanya mimi nipitie yote haya? Sababu mimi nilihudhuria kikao kimoja ambacho nilikuwepo pale, akauliza. Haikuwa sehemu ya kusema kwamba labda angekuwa labda na ujasiri wote ule, lakini kutokana na maumivu aliyoko ndani yake akasema hapana, natamani kujua hivi nimewafanyia nini. Huwa naumia sana babangu anapojiuliza swali hili kwamba nimekosa nini hata mkanitia gerezani, hata mkaniulia mwanangu, na bado mnanihangaisha mahakamani, na bado mnanihangaisha kuripoti kwenye vituo vya polisi. Nimewakosea nini? Hata sisi kama lisingelikuwa agizo, hata sisi tungetamani kusema kwamba baba tulia, hebu acha, kama mtu nikupotea apotee mwenyewe. Lakini huwa tunasema kwamba tusije tukatumika na sisi kama mashetani tukamnyamazisha Roho Mtakatifu. Tusije tukatumika kama mashetani na tukapigwa na Mungu kwa kumnyamazisha yule roho ambaye anaongea. Ni nani ambaye angeweza kuendelea na hiki kitu? Babangu moyo wake ulishapigwa ganzi tangu kifo cha mwanaye. Mimi naishi nao kama marehemu, kama marehemu. Hakuna kitu chenye ladha kwenye maisha yao, hakuna fedha yenye thamani kwenye maisha yao, hakuna kitu chenye thamani kwenye maisha yao, hakuna. Kuna maisha tuliishi, lakini sasa hivi hatunayo maisha tena. Tuliishi maisha ya furaha sana, lakini tangu alipoondolewa mwanaye, tangu alipouawa mwanaye, hakuna ambacho kinanoga kwake. Mpaka anaongea haya. Je, kuna cheo anakitaka? Kuna cheo ambacho mnaweza mkampatia Mbarikiwa kikamtuliza, kikamuondolea yale maumivu ya mwanaye wa pekee, wa pekee ambaye mimi nafahamu walivyokuwa wanaishi hawa watatu kama mapacha, marafiki watatu, mke, mtoto na baba. Ni kipi ambacho unaweza ukampatia? Kwani kama yangelikuwa tu yanarekebishwa yale ambayo wananchi wanayapigia kelele, yangelikuwa yanarekebishwa, bila shaka msingekuwa mnaona Mbarikiwa anaendelea kupiga kelele. Ni mwanadamu na ni mtu wa Mungu.
Mungu kama Mungu ni Mungu mwenye huruma. Akikaa ndani ya mtu, mtu wa Mungu kabisa kabisa, lazima ile huruma ya Mungu itakuwepo ndani ya yule mtu. Sio kama Mbarikiwa na watu, sio kama Mbarikiwa bana watu wengi, lakini siku zote ni mtu ambaye anatuhamasisha, wanangu, ishini katika mema. Sisi pia tuna mioyo, tunakuwa tunaumia. Tunakuwa tunaumia kwa yale ambayo anakuwa anafanyiwa. Mbarikiwa ni mtu ambaye kaokota watu wa kila aina. Kaokota watu ambao walikuwa majambazi, kaokota waliokuwa vibaka, kaokota waliokuwa mateja, kaokota tuliokuwa makahaba. Hebu fikiria, wako wengine hawajaimarika hata kuimarika. Hebu fikiria kama angelikuwa ni mtu ambaye anaichukia serikali hii, kama angelitoa tamko lolote, niambie, kama angeliweza kukata gerezani kwa siku zile ambazo amekaa, asingeweza kukaa bila sisi huku nje kufanya vurugu. Lakini bado amekuwa ni mtu wa kututuliza kwamba wanangu, hapana, msiende hivyo. Kwamba wanangu, hapana, hili kanisa siruhusu hata kutumia silaha. Hili kanisa ni marufuku hata kushika bunduki. Ukishika bunduki na naenda kuripoti mwenyewe. Lakini la sivyo, kama asingelikuwa mtu wa kututuliza, tungeliweza kufanya vitu vya ajabu sana. Wakati fulani nimekuwa naongea maneno magumu sana. Alinicheka sana babangu hata juzi tukiwa Dar es Salaam kuitikia wito wa Christina Shusho. Kuna wimbo nikawa naimba. Ni kweli, yani mimi nikijiangalia ni sioni kama ni kuna kuishi mbele, yani unakuta ni huoni, kwa sababu unaona ni kama yani waovu ndo ambao wanakula maisha, waovu ndo ambao wanakuwa na maisha marefu. Sisi wengine ni kama kila leo tunaumia. Kila leo. Ni kweli niliimba wimbo kwamba ni kweli sisi ni wakufa. Wakati ule wimbo unasema kwamba sisi tuko huru ndani ya Yesu, ni Wakinyakyusa. Sisi tuko huru. Tuko huru na tunacheza ndani ya Yesu. Lakini mimi nisema hapana, sisi ni wakufa. Sisi tumekufa, ila tutafia katika jina la Yesu. Kwa sababu najiona unaishi kama marehemu. Haogopi kufa. Anatamani wakati mwingine mtu yoyote tu atokee hata mmalizie, kama ni kuishi. Sisi wengine ndo tunaona faida ya kuishi kwake, lakini yeye na mke wake hawaoni ladha ya maisha. Kama mwananchi, ni haki yangu kulalamika pale ambapo nakuwa naona vitu haviendi sawa. Na mimi ni mtu nina moyo. Kama ni simu, na mimi simu natumia. Kama ni tozo hizo na kwangu na mimi pia zinakatwa. Kama sijui ni kwenye umeme pia, na mimi na nyumba ya umeme huko kwenye ruku pia inakatwa. Kwa nini silalamike? Bado inakuja tena na za laini. Kama ni sijui vitu kupanda, sijui ni mafuta kupanda, na mimi natumia hivyo vitu. Bidhaa kupanda, na mimi mwenyewe ni muhanga nahusika. Sasa kwa nini ninyamaze? Kwa nini ninyamaze? Kwa sababu ya kukosoa. Mbarikiwa amelalamika, mwanae kauawa. Matokeo yake kafunguliwa kesi ambayo mpaka leo iko mahakamani.